Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV, karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallam, amma ba'd. Na tunaendelea na darsa yetu ya mnasaba Ramadhan wa kitabu chetu hiki Ithafu Ahli al-Iman bidurus shahri Ramadhan. Leo tupo katika darsa nambari 6, ad-darsu sadis, somo la sita, fi bayani hukmi niyati fi siyam, katika kubainisha hukumu ya nia katika funga. Alhamdulillah, sifa njema nastahiki Allah almuttali'i ala dhamairi wal khafiyat, mwenye kuzichomozea dhamira na mambo yaliyofichikana, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala naona dhamira ya mtu aliyokusudia na vile vyote ambavyo vilivyofichikana. Wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad alqail, aliyesema innamal a'malu binniyat, hakika si vingine matendo yote hukubaliwa kwa nia. Wa ala alihi wa ashabihi dhawil manaqibi wal karamat, dhawil manaqib, wenye sifa nzuri, wal karamat, na utukufu. Amma ba'd, i'lamu, jueni, anna niyata fi sawm, hakika ya nia katika funga, la budda minha, hamna budi kutokana na nia hiyo. Wa hiya shartun li sihhatihi, nayo ni sharti la kusihi kwake hiyo funga, bana hiyo nia ni sharti la kusihi kwake hiyo funga. Kama annaha shartun li sihhati kulli alibadat, kama vile ilivyokuwa hakika hiyo nia ni sharti la kusihi ibada zote, maana hamna ibada yoyote itakayosihi pasi na nia. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, innamal a'malu binniyat, kwa kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kwamba hakika si vingine matendo yote hukubaliwa kwa nia. Wa innama likulli mri'in ma nawa, na hakika si vingine na kila mtu alichokinuia. Sababu inawezekana ibada ikawa moja, lakini nia za watu zikawa tofauti. Kuna yule ambaye anayefunga kwa ajili ya ibada kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemwamrisha, kwa hiyo anatekeleza au anafanya hivyo kwa ajili ya kwamba anaitakidi ni ibada kwamba Allah amemwamrisha, lakini mwingine anafanya lengo watu wamuone, au kwa nia nyingine ambayo isiyo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nyinyi kwa dhahir mtamuona anafanya jambo hilo kwa ajili ya Allah, lakini kumbe ndani ya nia yake anafanya kwa ajili ya mambo yake binafsi. Pia kutoa sadaka, kuna ambaye anatoa sadaka kwa ajili ya Allah, yule ambaye anatoa sadaka ili watu waone. Kwa inawezekana ibada ikawa moja, lakini nia za watu zikawa tofauti. Kwa hiyo kila mtu atalipwa kwa mujibu wa nia yake. Wabiha, na kwa nia hii, na kwa nia tatamayazu alibadatu anil adat, zinapambanuka ibada kutokana na yale mambo ya ada, yale mambo ya kawaida, kwamba nia ndio inapelekea kupambanuka kwamba hii jambo la ibada au hili jambo tu la kawaida. Sawa, mathalan kutembea, kula, kunywa, haya ni mambo ya kawaida. Sawa, lakini kutembea wakati gani kutakuwa ni ibada? Sawa, ukatia nia kwamba bana, mimi naenda msikitini kusali, au naenda yani kuenda kwa jambo lolote la kheri, yani ile nia yako umetia nia kwamba unaenda kwa ajili ya jambo fulani la kheri, basi ile ule kutembea kwako unalipwa ibada, kwamba unalipwa kutokana na ile nia ambayo ulifanyaje, uliidhamiria ndani ya moyo wako. Lakini kama kutembea tu hivi kawaida, upate dhambi wala upate thawabu, isipokuwa kama utaenda kwenye maasi. Fa in kana sawmu wajiban, fa in kana sawmu, basi ikiwa funga ni wajib, fala budda an yanwiyahu min al-layl. Fa in kana as-sawmu wajiban, ikiwa funga ni ya wajib, fala budda an yanwiyahu min al-layl, amna budi ainuie tangu usiku. Wa yuayyin naw'iyat as-sawm, na aainishe aina ya funga, ni funga gani ambayo unayoifunga, nadhiri, kafara au qadha au ada, kwamba uainishe nia yako ndani ya moyo kwamba anafunga funga hii ya sampuli gani, ya Ramadhani, ya kafara, ya nadhiri. Alladhi yuriduhu, ambayo anaikusudia kuifunga. Liqauli sallallahu alaihi wasallam, wa innama likulli mri'in ma nawa, kwamba hakika si nyingine ana kila mtu alichokinuia. Wewe umefunga, nia yako umenuia unafunga nini? Kwa hiyo inabidi uainishe nia yako. Wadhalik bi an ya'taqida, wadhalika, na jambo hilo, bi an ya'taqida, aitakidi, inda bidayati sawm, wakati mwanzoni mwa kufunga, annahu yasumu min Ramadhan, anafunga Ramadhan, anafunga katika Ramadhan, au min qadaihi, au kulipa kwake, kwamba anafunga Ramadhan, Au min qadaiha, kuilipa Ramadhani, na ikawa labda kuna madeni alikuwa anadaiwa kwenye Ramadhani. Au annahu yasumu nadhran au kafara, kwamba au hakika yeye anafunga nadhiri au kafara. Waqtu niyya, na muda wa nia, lihadha as-sawm alwajib, kwa funga hii ya wajib, bianwaihi min al-layl, kwa aina zake zote, kuanzia usiku, sawaun kana min awwalihi au wasatihi au akhirihi, sawa sawa imekuwa mwanzoni mwa usiku au katikati au mwisho wake. Lima rawa ad-Daraqutni biisnadihi an Amrata an Aisha marfu'an, Mtume sallam anasema man lam yubayyiti as-siyam, yule ambaye asiyeilaza nia ya funga kabla tului al-fajr, kabla ya kuchomoza alfajiri, fala siyama lah, anafungani mpaka ikaingia ile siku husika, mpaka ikachomoza alfajiri, kwamba wewe ujue leo unafunga au la, ile hali ni funga ya wajibu, basi mtu huyo atakuwa anafunga. Waqala isnaduhu kulluhum thiqat, na amesema kwamba isnadi yake hiyo yote wote hao isnaduhu, isnadi yake kulluhum, wote hao ambao walikuwa katika isnadi ni mathiqa, yani wa kweli waaminifu. Tutakuja kusoma kwenye mustalahu alhadith mambo hayo. Wa an Ibn Umar an Hafsa عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال من لم يبيت الصيام قبل الفجر فلا صيام له. وفي لفظ katika lafdhi nyingine ومن لم يجمع أي يعزم, yani yule ambaye asiyeazimia الصيام من الليل, kufunga tangu usiku, fala siyama lah. Walianna jamia an-nahar, so hakika ya mchana wote, yajibu fihi sawm, inawajibika ndani yake kufunga. Fa idha fata juz'un min an-nahar, pindi itakapopita sehemu ya mchana, walam tujad fihi niyya, na wala ijapatikana ndani yake nia, lam yasiha sawmu jamii ad-dawm, haitasihi funga ya siku yote. Lianna an-niyata la tan'atifu ala al-madhi, sababu nia ifungamani na kilichopita. Waniyatu fi jamii al-ibadati mahalluha alqalb, na nia katika ibada zote mahala pake ni moyoni. Wala yajuzu talaffudhu biha, na wala ifai kuitamka nia hiyo. Lianna dhalika lam yarid ani nabii sallallahu alaihi wasallam, sababu jambo hilo alijaja kwa Mtume sallam. Sababu kuna baadhi ya watu mtu akusudia kesho kufunga naenda kwa shia mnuize shedi nuize na waitu sauma ghadla, kumbe ile dhamira yako kwamba mimi kesho nitafunga kwa ajili ya Allah, lengo kutekeleza ibada hii, ndo nia yenyewe hiyo, so mpaka kutamkishana. Sasa kama kwa sababu ibada zote tunafanya kwa ajili ya Allah. Sasa kwa nini baadhi ya ibada watu wanatamka nia, baadhi ya ibada watamki nia? Je, unapotoa sadaka unatamka nia na kusudia kutoa sadaka hii shilingi 2000 kwa ajili ya Allah ili anilipe? La, bado unatoa kwa nia yako ya moyoni kwamba nitaki, na hivyo hivyo ibada nyingine. Anasema Sheikh hafidhahullah, waniyatu fi jamii ibadati mahalluha alqalb wala yajuzu talaffudhu biha, na wala ifai kuitamka nia hiyo, lianna dhalika, kwa sababu ya jambo hilo, lam yarid ani nabii sallam, halijaja kwa Mtume sallam, wala an ashabihi, wala kwa masahaba zake, annahum kanu yaqulun, kwamba walikuwa wakisema nawaitu an nasuma, nakusudia kufunga, au nawaitu an nusalla, nakusudia kuswali, wa ghairu dhalik, na kinyume na hayo. Fatalaffudhu hiya bid'atun muhdatha, kutamka nia, fatalaffudhu, basi kuitamka nia hiyo ni bid'a iliyozushwa. Wa yakfi fi niyati al-aklu wash-shurbu bi niyyati as-sawm, na inatosha katika nia fi niyati fi nia, na inatosha katika nia kula na kunywa kwa nia ya kufunga. Qala Sheikh Taqiyuddin Ibn Taymiyyah rahimahullah, huwa hina yataasha ashaan man yuridu as-sawm, yeye pindi anapokula chakula cha usiku, man yuridu sawm, kwa yule ambaye anayekusudia au yule ambaye anayekusudia kufunga. Huwa hina yataasha, yeye pindi ambapo anapokula chakula cha usiku, yataasha asha, na anakula chakula cha usiku ambacho man yuridu sawm, cha yule ambaye anayekusudia kufunga. Walihadha, na kwa sababu hii, yufarriqu baina ashai lailatul Eid, anatofautisha chakula cha usiku wa Eid wa asha layali Ramadan, na ni siku zile za mwezi wa Ramadan. Waqala aidan, na amesema vile vile, kullu man alima, hii ni kaida ya kuizingatia, kullu man alima anna ghadan min Ramadan, kila yule ambaye mwenye kujua kwamba kesho ni Ramadan, wa huwa yuridu sawma, na yeye anakusudia kufunga, faqad na kwa hakika amenuia. Wa huwa fi'lu ammati almuslimin, hicho ndio kitendo cha Waislamu wote kwa ujumla, kwamba mtu anajua kesho mimi na Ramadhani inafunga, kwa hiyo ndio nia kashafanyaje, kashanuia hapo. Amma saumu nafli, ama funga ya sunna, Fa innahu, hakika yake, yasihu biniyatin min an-nahar, inasihi kwa nia kuanzia mchana, bishart, kwa sharti, alla yujada munafil lisawm, kisipatikanike kinachokanusha funga. Fima baina tului alfajri, katika yale ambayo baina ya kuchomoza alfajiri, wa niyati, nia yake, min aklin wa ghairi, kuanzia kula na kinyume na kula na kitu kingine. Liqauli Aisha radhiyallahu anha, dakhala alayya an-nabi sallam dhata yawmin, aliingia kwangu Mtume sallam siku moja. Faqala, amesema, hal indakum min shay, je, kwenu hapa kuna chochote? Anakaa anaulizia mambo ya msosi. Faqulna, tukasema la, hapana. Faqala, amesema, inni idhan saim, mimi kwa ajili hiyo basi ni mwenye kufunga. Kama mpaka sasa majira haya mpaka muda umefikia hapa hamna chochote, basi mimi nimefunga. Rawahu aljamaa illa al-Bukhari. Fadalla talabuhu lilakli, kumejulishwa kutaka kwake kula, ala annahu, kwamba hakika yake, lam yakun nawa asiyama qabla dhalika, kuwa ni mwenye kunuia funga kabla ya hapo. Maana mpaka anaenda kuulizia chakula, bi maana hapo alikuwa hajatia nia ya kufunga. Wadalla qawluhu, na imejulisha kauli yake Mtume sallam, fa inni idhan saim, mimi kwa ajili hiyo basi ni mwenye kufunga, ala ibtidai niyya minan nahar, juu ya kuanzikana kwa nia mchana. Fadalla ala sihhati niyyati sawmi nafli minan nahari, imejulisha juu ya kusihi nia ya funga ya sunna kuanzia mchana. Fayakunu dhalika mukhassisan, inakuwa jambo hilo ni lenye kuhusisha lihadith man lam yubayit as-siyam qabla tulu'i al-fajr fala siyama lah, wama warada bimaanahu, na kile ambacho kimekuja kwa maana yake, bi anna dhalika khasun bil fardhi duna an-nafl, kwamba hiyo ni maalum kwa faradhi pasi na sunna hiyo, man lam yubayit as-siyam. Wadhalika, na jambo hilo bisharti, kwa sharti, alla yaf'ala qabla an-niyya, asifanye kabla ya nia, ma yuftiruhu, kile ambacho kinamfuturisha, iktisaran ala ma, anasema iktisaran kwa kufupilizisha, ala muqtada dalil, kwa mujibu wa hukumu la dalili, au kwa mujibu wa dalili, yani kwa mujibu wa vile ambavyo dalili imehukumu. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, wa amma an-naflu, amma sunna, fayujzi bi niyyati min an-nahar, inatosheleza kwa nia kuanzia mchana, kama dalla alayhi qawlu sallallahu alayhi wasallam, inni idhan saim, kama vile ilivyojulisha yake kauli ya Mtume sallallahu kwamba mimi hivi basi ni mwenye kufunga. Wa tatawwu awsa'u min al-fard, na sunna ina ukunjufu zaidi kuliko faradhi, kama anna as-salata al-maktuba, kama vile ilivyokuwa kwamba swala ya farad yajibu fiha, inawajibika ndani yake, min al-arkan, nguzo, wal-qiyam wal-istiqrar ala al-ard, kama vile kisimamo na kutulizana juu ya ardhi. Ma la yajibu fi at-tatawwu, yale ambayo si wajibu katika nini sunna, sababu sunna inawezekana mtu akaswali kwa kukaa, akaswali akiwa juu ya kipando kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema tawsi'an min Allah, huo ni ukunjufu kutoka kwa Allah, ala ibadihi, kwa waja wake, turuqat tatawwu, njia za mambo ya sunna. Fa inna anwa'a tatawwuati daiman, sababu hakika ya aina za sunna daima awsa, ni kunjufu zaidi, min anwa'i almafruḍat, kuliko aina za mambo ya farad. Wa hadha awsatu alaqwal, na hii ndo kauli ya kati na kati katika kauli za wanachuoni, maana kuna khilafu baina ya alulama. Wasihhatu niyyati at-tatawwu' min an-nahar, na wasihhatu niyyati at-tatawwu' na usahihi, wasiha na kusihi nia ya sunna, wasihhatu niyyati at-tatawwu' min an-nahar, na kusihi nia ya funga ya sunna kuanzia mchana, marwiya ni yenye kupokelewa, an jamaati min as-sahaba, kwa kundi la masahaba, minhum, miongoni mwa Muawiya wa Ibn Mas'ud wa Hudhaifa, wa fa'alahu Abu Talha wa Abu Huraira wa Ibn Abbas wa ghayruhum, wallahu a'lam, radiyallahu anhum ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.